Mtazamaji wa Mchuchuma TV, hapa ni katika kijiji cha Ikisa kilichopo kata Wemba, halmashauri ya mji wa Njombe, mkoani Njombe. Dhumuni kuu ni kuwaona wahitaji. Tumefika nyumbani kwa kina Sigrada Mtulo na Asia Mtulo. Hawa ni watoto wenye uhitaji ambao hawajiwezi kwa lolote, lakini imekuwa ni isivyo kwao kupata mafanikio ya kupata matibabu pamoja na maradhi mengine. Lakini watoto hao wamekuwa wakifungiwa ndani na wazazi wakati wanaenda kuhangaika kufanya shughuli zao za uzalishaji, hali inayopelekea watoto hao kubaki kila siku wakiwa wamefungiwa ndani na kukosa msaada. Hii hali imeendelea kuwadhoofisha watoto hawa. Mwingine huyu Sigrada tunaona kwamba hali yake endapo atapata kuchangamana na wenzake, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kurudi katika hali ya kawaida endapo atachangamana na wenzake, ikiwemo kupelekwa katika vituo vya kutolea elimu jumuishi, anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini imekuwa kinyume kwa familia hii, ambapo mama wa familia hii tumeweza kuonana naye, lakini amegoma kuzungumza na sisi kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake, akidai kuwa mzazi mwenzake ambaye amezaa naye hawa watoto amesema kwamba anamkataza kutoa ushirikiano kwa raia ambao wanafika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa misaada, huku akimtishia kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake. Hivyo tumefika hapa leo, jirani wameweza kuzungumzia hali ya watoto hawa na kuelezea hali halisi na ni namna gani watoto hao wanahitaji msaada. Serikali imewekeza katika kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto, lakini tumeona kwamba katika jamii yetu haya mambo yanaendelea, ikiwemo katika kata hii ya Wemba kwa familia ya Mtulo. Leo hii tupo na watoto kama hawa wanafungiwa ndani, hali ambayo ni hatari kwa vizazi vinavyokuja. Endapo wangepata angalau kusaidiwa au kupelekwa shuleni kwenye shule maalumu ambazo wanaita shule jumuishi, watoto hawa ina uwezekano kabisa wa kurudi katika hali yao ya kawaida, lakini bahati hiyo wameikosa kutokana na wazazi kutotoa ushirikiano.
Kwa majina naitwa Bertila Eleteli Mguli. Tuna watoto mtaani petu Ikisa, kitongoji cha Ichenga, watoto wawili, mmoja anaitwa Asia Mtulo na mmoja anaitwa Sigrada Mtulo. Watoto hawa wazazi wanakuwa na majukumu shambani, kwa hiyo wanawafungia ndani, wanakuwa wanakosa msaada na wanahitaji pia msaada wa mahitaji na mengine, mfano nguo, chakula.
Hapa wamehamia kwa muda gani tangu uanze kufahamiana na hawa watoto na wazazi wake?
Nimefahamiana na wazazi wao na wamehamia hapa mtaani kwetu, na mimi kama jirani yao, wana miezi kama mitatu sasa toka wamefika hapa.
Mzazi ambaye ni mama yao ikaonekana anasema kwamba baada ya kufika hapa tukamwelekeza kwamba hawa watoto wana tatizo gani, akatuelekeza, lakini kuhojiwa aligoma kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake.
Ndio.
Alisema kwamba mzazi mwenzie hataki watu waweze kuleta misaada kwa watoto hawa au watoto hawa kuweza kuonekana kwamba wana uhitaji. Unawaambia nini wazazi hawa na wazazi ambao wapo katika jamii zetu ambao wana tabia kama hizi?
Nawaambia wazazi kitu kama hiki sio kizuri, kwa sababu wao wenyewe kupata watoto kama hawa hawakupenda iwe hivyo, na ni Mungu mwenyewe ndio aliyefanya hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa wawe tayari kupokea kile wanachoambiwa na watu wengine. Kwa mfano, kupata misaada ni moja ya msaada mkubwa kwao kupunguza uzito wa mzigo walio nao.
Jina naitwa Mariam Shabani Chundu, diwani viti maalum tarafa ya Igominyi, natokea kijiji cha Njomlole, kata ya Uwemba. Ndugu yangu, mimi nikushukuru sana mwandishi wa habari kwa kutupitia huko kuja kutuangalizia watoto hawa ili waweze kupata. Tunaomba tena pia hata vyombo vingine vya habari viweze kufanya mambo haya.
Sawa, unaiambia nini jamii ambayo inakuwa na vitendo hivi tunaita vitendo vya ukatili, kwamba wanawafungia watoto ndani halafu hawataki Raia Wema kuweza kutoa misaada kwa watoto hawa?
Ndugu zangu wote wenye watoto wa aina hii, tunaomba muwatoe, muwafichue ili waweze kupata huduma za msingi, kwa sababu watoto hawa wanahitaji elimu, watoto hawa wanahitaji huduma nyingine kama watu wengine. Kwa hiyo tunawaomba msiwafiche. Mnapowaficha mnafanya ukatili wa kijinsia ambao mkuu wetu wa mkoa juzi tu ametoka kuyaongelea mambo haya. Huu ni ukatili kwa sababu watoto hawa wanafungiwa ndani, wanashindwa kucheza na wenzao. Ndio maana ulemavu unazidi kukomaa zaidi, kwa sababu wanakuwa wapweke. Ndugu zangu, lengo la kuomba chombo hiki kitusaidie kwa sababu wazazi hawa wana changamoto, na wapo wengine ambao tumeshawapitia wana changamoto. Tunaomba ndugu zetu wote wenye mapenzi mema muende muweze kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu kwanza mheshimiwa mbunge wetu Deo Mwanyika alishaonyesha mfano kutoa misaada mbalimbali kwa watoto hao. Kwa hiyo wote tunawaomba wadau mbalimbali muweze kuwachangia hawa watoto ili waweze kupata vifaa. Kwa mfano huyu mtoto mwingine ambaye tumemwona hapa anahitaji kupata walau gari la kuweza kumsaidia, wapate malazi, wapate na huduma pia za matibabu, kwa sababu kuna baadhi yao watoto hawa wakipata matibabu wana uwezo kabisa wa kupona na kuwa sawa na watoto wengine.
Kwa jina naitwa Christina Mwagama, ni katibu wa Umoja Kina Mama kata ya Uwemba. Kiujumla, tendo hili, tendo la ukatili halitakiwi kabisa, na tena linatakiwa litokomezwe. Watoto wanapofungiwa ndani ya nyumba wanakuwa kwanza kama maskini, hawajitambui. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watoto tukiwaacha huru na watoto wengine wanaweza kufunguka au wakacheza michezo fulani wakafunguka pia kiupeo zaidi.
Napenda kumshukuru mwandishi wa habari kwa kuja kuchukua hizi taarifa ili ziwafikie walengwa wale watakaokuwa na mapenzi mema ya kuweza kusaidia kwa hao watoto ambao wamewaona.
Kwa yule ambaye ataguswa na changamoto ya watoto hawa, anaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna namba ambayo inapita chini ya video hii, unaweza kuchangia na ukatoa sapoti yako. Pia unaweza ukawasiliana na wahusika uweze kufika nyumbani kwao, ambapo ni jirani tu hapa katika halmashauri ya mji wa Njombe, kata ambayo inaitwa Uwemba, ndo watoto hao wanapatikana. Lakini watoto hao wamekuwa wakifungiwa ndani, pengine wengine huwezi kujua Mungu aliwapangia mambo mengi ambayo wangeweza kuyatekeleza katika ulimwengu huu, lakini wamekosa kutokana na kufungiwa ndani na wazazi wao.